Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Asante. Kwa majina naitwa Valerian Gani, ni meneja miradi wa asasi ya ATFGM Masanga. Leo tumekutana hapa na waandishi wa habari kutoka mikoa mitano tofauti ya Tanzania, ikiwepo ile mikoa ambayo yenye ukeketaji kwa kiwango kikubwa. Lengo la kukutana hapa ni kuendelea kupeana uzoefu kwenye swala la ukeketaji unaovuka mipaka, tunaita cross border FGM. Tuweze kupaza sauti kwa pamoja, hasa upande wa waandishi wa habari waweze kuona ni kwa weledi gani wanaweza wakafanya kuandika hizi habari ambazo ni za ukeketaji unaovuka mipaka, lakini pia kuweza kuona ni kwa namna ipi zile habari zinaweza zikafanywa. Pamoja na hayo, kufanya utafiti. Waandishi wa habari tumekutana pamoja tufanye utafiti, kwa nini ukeketaji unazidi kuvuka mipaka, kwa nini ukeketaji unazidi kuwepo ndani ya familia zetu, kwa nini ukeketaji unazidi kuwa ndani ya jamii zetu. Tunawachukua waandishi wa habari kwa sababu wao ni rahisi sana wanavyofanya ile kazi ya kupaza sauti kutumia vyombo vyao vya habari, ni rahisi kuwafikia watu wengi, lakini pia waandishi wa habari ni watu ambao wenye ushawishi mkubwa pia kwa jamii, hata kwa viongozi wetu ambao pengine kuna baadhi ya vitu havifanyiwi kazi kwa wakati. Tunavyopaza sauti kupitia vyombo vya habari, ni rahisi kwa viongozi wetu wa ngazi za juu kuweza kuchukua maamuzi sahihi na kuweza kuchukua maamuzi kwa muda mwafaka ili jamii yetu iweze kusaidiwa. Ya, ni kweli changamoto ya kesi zetu zinapopelekwa mahakamani mara zote tunakosa ushahidi. Tunakosa ushahidi katika maana kwamba wale wahanga ndo wanatakiwa waende wakatoe ushahidi, lakini pia kuna mtu mwingine watatu na wanne ambaye inabidi aende kutoa ushahidi, na jamii zetu haziko tayari kwenye swala la kutoa ushahidi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia upande wa serikali kuendelea kufanya ushawishi ili kesi za ukeketaji ziwe zinatatuliwa kwa namna tofauti, labda mtoto peke yake au anatoa ushahidi pamoja na daktari ambao anapima, anajiridhisha kwamba daktari ni kweli mtoto amekeketwa, basi na mtoto akathibitisha amekeketwa, basi wale ambao wamehusika waweze kuchukuliwa hatua moja kwa moja, kwa sababu hii imekuwa ni changamoto. Na kesi nyingi kwa miaka hii mitatu hapa kumekuwa na kesi zaidi ya 104 ambazo zimeripotiwa, lakini kati ya hizo kesi hakuna hata kesi moja ambayo imefika mwisho, kwa sababu wanajaribu kujitahidi, lakini inapofika mahakamani na feri, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kwenda mahakamani kutoa ushahidi wa kesi za ukeketaji.
Labda tuangalie hili kwamba moja kati ya changamoto ambayo inasemwa hapo ni juu ya kutokuwepo kwa sheria mahususi inayotaja ukeketaji moja kwa moja, badala yake ni vipengele katika sheria.
Na ndio maana tumekutana leo hii kwamba tuweze kuona tunavyoongea kwenye swala la sheria kwamba ni kweli kuna changamoto kwenye sheria zetu. Sheria zipo, hata zile zilizopo bado hazitekelezeki, hazisimamiwi kwa umakini. Lakini pia nafikiri ni muda sasa kwa serikali kuweza kuona kubadili sheria zetu, zitungwe sheria ambazo ni kali zaidi zinazoweza kuwadhibiti vizuri wale ambao wanajihusisha na vitendo.
Fanyika hapa Tanzania na zaidi ukeketaji unavuka mpaka. Ndio maana tumekuja Tarime. Tungeweza kufanyia Dar es Salaam ama Dodoma ama sehemu nyingine, lakini tumefanyia hapa Tarime specifically na sio hata Musoma, kwa sababu hapa tuko jirani na mpaka.
Ukeketaji mipakani tunasema ni masuala ambayo yanahitaji ushirikiano wa pamoja. Tunasema ni multisectoral issues. Ni masuala ambayo yanahitaji wataalamu mbalimbali, ushirikiano wa wataalamu mbalimbali kutoka idara tofauti tofauti, lakini pia ushirikiano wa nchi na nchi, hususan sisi tuliopo katika eneo letu la mpaka. Ushirikiano kati ya Kenya na Tanzania pamoja na wadau wetu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba basi vitendo hivi vya ukeketaji letu tunapambana navyo na kumaliza kama haya kupunguza kama sio kumaliza kabisa. Tunasema Tarime Rorya are dominated by Kuria and Luo tribes respectively. Kwa hiyo haya maeneo yetu yanatawaliwa na jamii mbili. Wajaluo upande wa kule chini, lakini upande wa huku juu kuna Wakuria, na hizi jamii zote wana mila zao. Lakini upande wa Wakuria tunaona wenzetu wana mila za ukeketaji. Sio kwamba Ujaluoni hawana mila zao, hawana mila ambazo ni mbaya, zipo, lakini hizi zilizoko Ukuriani Tunaona ni mbaya zaidi, na ndio maana tumekutana hapa kuweza kuona namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto hiyo, kama sio kwa ajili ya kupunguza na kama sio kumaliza.
Ni Adelinus Banenwa ambaye ni miongoni mwa waandishi wa habari ambapo nipo kwenye warsha hii ya kujengewa uwezo kwa upande wa waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Na yametajwa mambo mengi katika warsha hii, mojawapo ikiwa inatajwa suala la sheria ambazo zinatekelezeka kwenye kuwatia watu wa hatiani ambao wanatekeleza masuala ya ukatili wa kijinsia huu upande wa ukeketaji. Sisi kama waandishi wa habari tumeona ipo changamoto, kuna gap kubwa sana kwenye swala la ushahidi, na ndio maana tulikuwa tunasema kutoka hapa tutakwenda kuandika ama kutoa taarifa hizi kwenye vyombo vya habari kuhakikisha serikali inaona umuhimu wa kuweza kutoka kwenye swala hili la ukeketaji kwa kutunga sheria mahususi, kwa sababu tumeona sheria zote zinataja ni vipengele ndani ya sheria, lakini sheria mahususi yenyewe haipo ambayo inapinga ukeketaji. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuweza kuchukua hatua madhubuti. Kuna viongozi ambao wanatunga sheria kwa maana ya wabunge kuweza kuondoa hili swala katika jamii zetu, kwa sababu ni swala ambalo linadhalilisha wanawake, lakini pia linarudisha nyuma maendeleo katika jamii hizi za Watanzania.
Asante. Kwa majina naitwa Edwin Lamtey, mimi natokea Kilimanjaro na naweza kusema kwamba kwa warsha ambayo imefanyika katika siku hii ya leo, kwanza kikubwa tunawashukuru wadau wote ambao wameweza kuwezesha yenyewe kufanyika, lakini pili ni kuhusiana na yale ambayo yaliyozungumzwa. Kwa mfano kuna masuala ya kisheria hasa kwenye kupambana na swala zima la ukeketaji na ukeketaji ule ambao unavuka mipaka. Kikubwa tumetambua kwamba sheria tulizonazo ni hatua muhimu kwa serikali, lakini bado inahitajika kwamba jitihada zaidi ziweze kufanyika kwa maana ya makali katika sheria ile, ili tutambue kwamba lengo la sheria basi kama ni kubana, ziweze kuwabana wahusika na hatua stahiki zifikiwe. Lakini pia katika majadiliano ya leo tumetambua pia kuna matatizo mengine ambayo yanatokea katika jamii, lakini kikubwa zaidi pia yanachangiwa na afya ya akili, ambayo ukizungumza kwa nchi nzima ni tatizo ambalo liko katika karibu kila eneo. Sababu ni nini? Pengine ni mtindo wa maisha ambao umekuwa ukibadilika, watu wamekuwa hawana pengine sehemu pa kusemea. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu anamfanyia mtoto wake ukatili, ni baba ni mama. Ukijaribu kuangalia unakuta kwamba mtu yule ndani alirundika vitu vingi, amekosa sehemu pa kusemea. Mwisho anachoamua kufanya, anafanya ukatili na kunakuwa na madhara makubwa katika jamii. Mtizamo wangu na maoni yangu kwa serikali kuhusu nini kifanyike. Serikali bado ina wajibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali, waandishi wa habari, mashirika ya kiserikali na hata yale ambayo sio ya kiserikali, viongozi wa dini, katika kuweza kwanza kupaisha sauti, lakini pili kwenye kutoa elimu, na tatu kwenye kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinadhibitiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kuwepo na mbinu za kuweza kukabiliana. Kama basi ni sheria, basi sheria iweze kuanza mwanzo mpaka mwisho, na wahusika wenyewe wa vitendo hivyo waweze kufikishwa katika mikono salama ya sheria.
Mtu kutaka kuishi maisha ambayo yeye hayawezi. Kwa hiyo unakuta mtu anakopa huku, anakopa huku, anakopa huku, anakopa huku, ana madeni. Madeni. Yaani unakuta madeni pia ni changamoto. Kwa hiyo hata haya madeni wakati mwingine pia yanapelekea mtu kuwa na msongo wa mawazo na kuwa depressed. Ukishakuwa na msongo wa mawazo inapelekea wewe kufanya ukatili wa kijinsia. Lakini pia ukeketaji uko associated na masuala ya kiuchumi. Yaani kwa nini mimi huwa nawauliza watu, kwa nini hao wazee wa mila wanataka kwamba mtoto akikeketwa hawape hela? Kwa nini wasiseme apeleke busara? Kwa nini asiseme apelekwe togwa? Kwa hiyo ni swala la kiuchumi. Kwa hiyo hata wale wazee wa mila wako after money. Kile kitu ni kwa ajili ya pesa.